Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meats, meeting your daily needs.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
You make a dish according to what we have kwenye genge letu from the sponsors.
Last week nilikupromise kwamba show ya wiki hii itakuwa noma sana kwenye upande wa task. Task ya leo itakuwa very trick kabisa. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisubiria mpaka siku imefika, lakini nikwambie asante na karibu sana kuitazama Mkali wa Jiko msimu wa 5. Mimi nakwenda kama main chef Jivas Patron. Kisha tuko hapa na vibanda vyetu na mahema yetu, basi ujue shughuli ya leo inakuwa nzito sana kinoma noma. Cha kufanya, chukua daftari lako pembeni ama karatasi yako, chukua na peni yako, at least na ujifunze. Andika vile ambavyo unaona vinakusaidia wewe baadaye ukikaa jikoni hapo na wewe uwe noma sana. Usiwe tu unapata burudani, mwisho wa siku mashindano yakiisha na wewe basi uwe umepata chochote cha kujifunza, si ndio? Sawa bwana, usisahau kwamba tuko na Red Gold katika msimu huu, tuko na Mika Meats, tuko na Azam Food Product, lakini pia tuko na wenzetu wa Asas, bila kusahau Bagamoyo Sugar na washikaji fulani ambao wanapatikana pale mitaa ya wanapaita pale Namanga sijui ya hawa bwana wanaitwa Swahili Home Swahili Salt. Ambao nimekutajia unaweza kupata wote kwenye Instagram. Shout out kwa wewe ambaye uwaga unadondoka pale kwenye comment mjini Instagram kwenye page yetu ambayo inafahamika kama Mkali wa Jiko. Unaweza kutuambia lolote ile ambayo unatuambia, sisi tunapitia comment yako na nakushukuru sana kwa sababu pia tunafanyia kazi. Bwana, mimi nimlete sasa Chief Judge Zainab Isa ili kusudi atuambie leo kuna nini nje ya kambi. Don't go anywhere, tunakwenda kuanza.
Hehe, umepikaje hapo?
Kwa leo mimi nimejiandaa kama siku zote inavyokuwa.
Nisipojiandaa nitapigwa. Kwa hiyo inabidi nitumie akili zaidi kwenye kujiandaa.
Kila mtu namhofia, ila naamini kile ninachokifanya na najiamini pindi pale ninapofanya. Kwa hiyo ninachojua mimi ni ushindi basi.
Nimejiandaa vizuri, nipo na confidence ya kutosha kwa sababu naamini kile ambacho ninacho na naamini ambacho naweza nikakifanya.
Sijajua ni task gani, lakini nimejiandaa vizuri. Tunasubiri kusikia majaji wana lipi la kutuambia kwa siku ya leo.
Show ya leo kwanza itakuwa ya kitofauti kwa sababu kuna group ya watu ambao walipita wiki nzima bila kuperform kitu chochote. So this time wote wanakutana tena kwa mara ya pili kama ilivyokuwa mwanzoni kabisa, na leo nataka wawe flexible. It means like nitawapa uhuru kila mmoja kujichagulia nini cha kufanya. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kuangalia kila mmoja akipewa uhuru sasa wa kujichagulia nini cha kufanya, atatutengenezea kitu gani? I hope mko excited kwa sababu mbona mmepoza. Mimi niko excited. I'm excited to taste your food. So I hope na nyinyi mko excited kunipikia. So leo tutakuwa na task ya kitofauti kidogo. You make a dish according to what we have kwenye genge letu from the sponsors.
So nataka kila mmoja yenu leo abuni dish kutokana na one of the products, na akija kupresent ata represent kama anatoka kwenye one of the company. Kwa let's say umepika kitu cha kutoka Azam kwa kutumia unga, utakuja kurepresent chakula chako kama nimetumia unga fulani kutayarisha dishi fulani, ama umechagua nyama basi utai represent kama Mika Meats. Within 40 minutes, one portion kwenye sahani, ubunifu wako ndo utastand. Na masharti ya leo ni unaenda mara moja tu gengeni kuchukua mahitaji, ukirudi hutaruhusiwa tena kuchukua kitu chengine. But also leo hatutaombana kitu chochote kwa sababu kila mtu ana create kitu cha tofauti. Upande wa vyombo, anytime you can go. Tutahesabu 1 mpaka 3. You take 30 seconds. I'm giving you this extra 30 seconds kubuni kitu before I start counting. Okay? So tutaanza kuhesabu na kila mtu ataenda kuchukua mahitaji yake, sawa? 1, 2, 3. Leo iko very tricky kwa sababu kitu ambacho mtu atakichagua akipike, a make sure amekitendea haki 100%. Otherwise atajikuta yuko sehemu mbaya sana.
Hamna kitu kibaya kwenye maisha kama uchague kitu alafu kwamba labda unaenda kwa msukumo tu. Mimi nimechagua mapishi kwanza napenda. Alafu mbili lazima niatendee haki. Alafu tatu ndo maisha yangu. Ndo ambao naamini kwenye maisha yatanitoa mapishi.
Mpaka sasa hakuna tishio kwangu. Nadhani kwenye mapishi ni ujuzi tu. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo labda niliyafanya last time ambayo safari hii nitaenda kuyarekebisha, lakini hakuna tishio.
As a chef, hata dakika 10 zinaweza kuandaa dish. Inategemea unaandaa dish gani, lakini majaji au waandaaji wa dishes hawawezi kuweka muda mdogo kwa sababu wao pia ni machef na wana experience. Kwa hiyo dish yote itakayoandaliwa hiyo siku, that means kwamba muda watakao set wana uhakika kwamba unatosha.
Kitu ninachozingatia nikiwa jikoni, cha kwanza usafi. Usafi kitu cha muhimu. Pili, time. Time ni kitu cha muhimu sana. Cha tatu, unapoambiwa sasa nenda gengeni kachukue vitu. Napika labda na ni tambi, kwamba vitu ambavyo vinahusiana na tambi ni vitu gani. Kwa hiyo ukienda pale ufocus kabisa kwamba nachukua hiki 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 hiki, na usipoteze muda. Ili ukifika kwenye jiko lako uanze mara moja kupika, umalize kwa muda mwafaka, kazi iishe.
Ninapenda tu kupika na ni kitu ambacho nimekikuta ni rahisi and kinanitoa stress. And napenda kukifanya in my free time. Plus also nahisi nimezidi kupenda kupika nilivyoenda chuo and nakaa mwenyewe. Kwa hiyo I would rather cook than buy chakula.
Vitu ambavyo navyovizingatia hasa katika upande wa kupika hasa ni usafi. Kingine ambacho nachozingatia kikubwa, kile kitu ambacho ninachoenda kukipika, kwamba vifaa vyote ninavyo, ingredients zake zote ninazo.
Chapati ile nimekanda na PPF na maziwa ya Asas, nimetumia na mafuta kidogo na chumvi. Ndo matumizi yake.
Kwa washiriki wenzangu humu kambini ambaye ninaona ni tishio kwangu, ambaye anaweza kunipa challenge, mwenzangu Chazi, ambaye nimefanya naye kazi kwa na namjua vizuri. Kwa sasa katika mashindano haya yule ni mwenzangu ndo naona kwamba ananipa challenge.
Katika mapishi yangu au katika system yangu ya mapishi, napenda sana kwanza mise en place yangu ya vyombo kwanza, sababu najua nikishapata vyombo vyangu ambavyo vinanifaa mimi, vinanigea urahisi kumaliza dishi yangu mapema.
Mimi nina fani kama mbili, kama sikosei, kama sio mbili tatu, ila kupika ni zaidi ya tatu, ya mbili zilizobakia, kwa sababu mimi nimeanza kupika nikiwa mtoto. Nahisi nilikuwa darasa la pili aidha la tatu, nilipika na bibi yangu.
Acha nayo.
Kwa upande wangu changamoto ambayo kubwa ninayo na ambayo bado naifanyia kazi ni kwenye cutting. Speed ya cutting bado naifanyia kazi kwa sababu bado naona inanirudisha nyuma kwenye kasi yangu ya uandaaji wa chakula. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza cutting skills tofauti tofauti ili niweze kugain speed ya kuandaa chakula changu.
Ninapokuwa jikoni kwenye kupika, napenda kuzingatia viungo. About around me sana sana napenda kuzingatia kuwa mwenyewe. Mwenyewe labda na mtu mmoja, nisipendi kuwe kuna watu wengi. And usafi and vyombo viwe vingi ndo ninachokipenda.
One more surprise. Naombeni mnisikilize. At the end of the task, I'll select only the best dish. Okay? Only the best dish. Na watakaokuwa na best dish watakuwa excused next week, hawata compete. So do your best.
Kanuni yangu ya kwanza kubwa kabisa ni avoiding overspicing. Ubunifu unatakiwa, lakini hautakiwi kutoka nje ya kanuni ya dishi ambayo unaandaa. Nadhani hiyo ndo nguzo ambayo inanifanya mimi natengeneza chakula ambacho labda pengine majaji wanakuwa impressed nacho.
Licha ya kupewa taski na maelekezo tunayopewa na majaji, mimi sana sana nazingatia taste ya chakula na presentation ya chakula. Hivi vitu viwili ninavyozingatia sana.
Last time kwamba nilichelewa sana kumaliza dishi yangu. Yeah, mpaka nikapata fursa ya kumpa mpinzani wangu mwingine kumaliza mapema. Kwa nimejitahidi leo kwa uwezo wangu kumaliza mapema.
Start plating, 1 minute. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Naomba majiko yote yazimwe. Rudi nyuma kwenye meza yako, acha kila kitu. Kila mtu arudi nyuma. Okay. 40 minutes kila mtu a create dish yake kutokana na bidhaa from our sponsors, na muda wa kurepresent kila mtu akileta sahani yake atasema ametengeneza from which product. Sawa? All right.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Yes! Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meats, meeting your daily needs.
Tayari tumeshaangalia ubunifu, kila mtu amebuni chakula chake. Cleanliness tuko nikizungukia kila mtu na meza yake. And now it's time for presentation and taste. Francis, naomba sahani yako.
Nimetayarisha dishi langu ni chicken masala mixed with chips. Brand nilotumia ni Mika Meat.
Okay.
Yeah, kwa sababu nipo na chicken. Pia nimetumia Red Gold kwa sababu nitumia tomato paste.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Asante.
Ikitokea leo ni mwisho wa kushiriki mashindano, nitamshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia, kwa sababu kila chenye mwanzo kina mwisho.
Leo nimetengeneza pan grilled pilipili chicken pamoja na avocado salad. Nimerepresent Mika Brands kwa sababu ya hiyo chicken breast.
Asante.
Yes.
Mimi leo nimetengeneza chapati na rosti ya nyama ya kusaga. Chapati imetumia unga wa PPF na maziwa ya Asas katika kukandia, na rosti yangu ya nyama ya kusaga nimetumia nyama ya Mika Meat.
Asante.
At this point sijui kama I'm gonna make it or not, ama na mimi pia it's gonna come a day nitakuwa eliminated. Kwa hiyo it gives me ile hofu nikiona mtu anatolewa kama hivyo.
Nimepika wali wa whole garam masala. Whole garam masala, instead of kutumia garam masala ya unga nimeweka star anise na mdalasini. Then nimetengeneza na mchuzi wa kuku ambao nimetumia kuku wa Mika Meats na nyanya from Red Gold. Nimeweka na vitunguu na nyanya kubwa.
Asante.
Kwa siku ya leo nimeandaa Greek salad na nimetumia white vinegar, Brand kutoka Red Gold.
Are you sure umeweka vinegar?
Yes.
Asante.
Ikitokea leo nimeaga mashindano, sitajisikia vibaya kwa sababu ni mashindano. Kwa sote hatuwezi kuwa washindi.
Leo nimeenda ginger lemon chicken ambayo ni Indian style, na product nilizotumia ni Mika Meats ambao nimetumia chicken breast, pia nimetumia Red Gold ketchup, nimetumia na Asas, mtindi wa Asas. Kuku nimemarinate kutumia mtindi wa Asas, ginger garlic, turmeric, cumin, pia kwa sababu ni Indian style nimeweka black pepper and chili.
Sure. And to cover the whole plate with the lemon. Huoni kama unaificha chakula chako? Imagine it was just like this. Okay, asante.
Dish yangu ni Chinese Dragon Chicken, nimetumia Mika Meat na kwenye marination nimetumia black pepper, salt, garlic na chili. Chicken yangu sijataka iwe gold sana kwa sababu nilitaka iwe fry fry kidogo.
Can you explain dragon chicken inatengenezwaje?
Dragon chicken inatengenezwa kwa chili pamoja na cashew nuts, black pepper na garlic.
Na umeweka cashew nuts humo?
Nini?
Umesema cashew nuts.
Yeah.
Umeweka cashew nuts humo?
Hazikuwepo, sijaweza kuweka.
Then why did you choose dish ambayo ingredients zake hazipo?
Ndio maana nikaona nitumie veggies pembeni, hivyo nizichanganye moja kwa moja.
Okay, asante.
Dishi ya leo nimetengeneza kama starter na pia unaweza ukatumia kama main course, sababu nimeweka protein ambayo protein hiyo ni chicken ambayo inapatikana katika kampuni ya Mika Meats.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay, asante.
Dish ya leo ni beef stir fry Chinese style.
Okay.
Nimetumia product ya Mika Mint, alafu nimekuja nimetumia product ya Azam Flour, nikatumia na Red Gold tomato ketchup.
And then umeipikaje?
Kupika kwake nime fry kidogo,
Umeifry like deep fry ama stir fry? Because umesema ni stir fry Chinese.
stir fry. Yeah, nime stir fry.
Kwa ume stir fry. Okay. Asante.
Ikitokea leo nikiambiwa kwamba ndo mwisho wa mashindano yangu, kitu ambacho nitakachoambia wenzangu wazidi kukaza, na vitu vingi sana nimejifunza kwa kweli, vingi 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 mno.
Nimepika butter chicken. Hapo nimetumia product kutoka Mika Meat, nimetumia kuku na nimetumia Azam PPF kwenye kumarinate nyama.
Ukisema butter chicken unamaanisha kwamba kuna butter kwenye chicken ama umetayarishaje? Mpaka ukapata neno butter chicken.
Nyama nimekaanga na mafuta kwanza, then ilipoiva nikaitoa nikaikaanga na butter.
Kwa hiyo chakula chako unaweza nikakata kuku nikala na strawberry?
Hapana.
No, why did you put strawberry kwenye chicken? Asante.
Leo nimepika chili chicken dry.
Okay.
Nimetumia Mika Meat na pia nimetumia chili ambayo ya Red Gold na vinegar kutoka Red Gold pia. Lakini pia nikatumia capsicum ya njano na kijani kuleta ladha na muonekano.
Okay, asante.
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Nimetimiza lile ambalo niliwaomba mlifanye, kwamba kila mtu a create dish kutokana na bidhaa tulizokuwa nazo. Kila mtu amekuwa very creative na kuna wengine ambao wametumia more than one product. So congratulations, I like to clap for you. Now we're going to serious business. Nilisema mwanzoni kwamba task iwe ndani ya dakika 40, lakini katikati nikakwambia there is a surprise kwamba nitataja 4 dishes ambazo zime stand out leo, na katika hizo 4 dishes waliozitayarisha next week watapumzika, hawataingia kwenye competition. That means watakuwa moja kwa moja safe for the other round. Na majina nitakayoyataja naomba wasogee mbele. Juma, Charles, Salama, Adam. Wote nyinyi kila mmoja akatengeneza dish ya tofauti na mwenzie. Wewe umetengeneza grilled chicken, you made chicken salad with mango and avocado. Wewe umetengeneza chili chicken, Salama ametengeneza chapati na mchuzi wa nyama kusaga. They say the simplest make the best and you prove it today. Katika mtu ambaye nilifurahia sahani yake ilikuwa ni ya Salama. Very simple dish, lakini presentation yake was nice. Kuanzia presentation, kuanzia choice of the dish mpaka taste yake. Chapati, it was amazing. Very crunchy. Mchuzi, zile spice zote ambazo amezipikia kweli zimesikika na nyama imeiva kwa taste nzuri. Congratulations. Naombeni mumpigie makofi kwa sababu to be honest alikuwa na struggle kwenye upande wa presentation, lakini leo ameprove like she's improving. So hongera, you're through for the next round.
Nimefurahi sana, nimepika kitu ninachokipenda kukipika. Nimepata ubingwa kutokana na chapati na ndio upishi mzuri ninaupenda. Kwa hiyo natolea chapati nzuri ya unga wa PPF.
And three of you, I like your taste the most ya salad. Jinsi ulivyoweza kubalance all the ingredients, kwa sababu umetumia ingredients nyingi sana. Umeweka matunda ndani yake, umeweka chicken ndani yake and veggies, but at the end of the day bado katengeneza na sauce juu yake. But zote zilibalance vizuri, so congratulations for that.
Wiki ijayo nitapata muda mzuri wa kupumzika, nitapata muda mzuri wa kujifunza mambo mengine ili kuleta changamoto nyingine.
You made the simple dish, umegrill two chicken, lakini the marination was amazing. Yaani unatamani ule uendelee kula, uendelee kula na ikisha uombe nyingine. So I hope Mika Meats is watching you kwa sababu umeitendea haki kuku yao.
Baada ya kupita danger zone, nikajua kabisa nafasi inayokuja hii sio ya kupoteza na natakiwa nijipange vema kabisa ili kuhakikisha naendelea kushiriki na kuwa mshiriki bora zaidi.
Comes to you.
Kikubwa nilikuwa una struggle kwenye kudecide what to make. Leo umestick to one of your best recipe na umeitendea haki. Presentation was wow, taste was amazing and the choice was fantastic. So congratulations.
Swala sio kushoot, swala tu kulenga target. Ya ndo kitu ambacho nimekifanya, nikafanya one shoot on target.
Now you can go and sit. Alright, majina nitakayoyataja naomba wasogee mbele. Francis, Warda na Patricia. Warda, ulitayarisha whole garam masala rice ambao umetumia star anise pamoja na cinnamon. And then ukatayarisha na chicken. Francis, ulitayarisha chips masala ambayo umechanganya na chicken ndani yake. And Patricia, ulitayarisha, you said it's butter chicken. To be honest, leo sahani zenu hazijanivutia kabisa. Kuanzia presentation, kuanzia choice of the dish mpaka taste. And unfortunately, one of you ataaga mashindano kwa siku ya leo. Patricia, I'm sorry, hii ndio itakuwa task yako ya mwisho, kwa tutakuaga siku ya leo. That means Francis and Warda mna chance for next week, kila mtu kugombania nafasi yake ya kuendelea kubaki na mfanyie kazi vile vitu vyote ambavyo nimewaambia. So leo tutamuaga Patricia. Thank you for being with us kwenye Mkali wa Jiko, na tunashukuru jitihada zako za kusafiri from Arusha mpaka hapa. We hope imekuwa beneficial kwako kwa sababu umejifunza mengi kutokana na kile ambacho umekutana nacho hapa. And tuko hapa kukusupport kwa namna yoyote kama Mkali wa Jiko. So anytime ukiwa na anything you need from us, tuko kwa ajili yako. Tayari tumeshatengeneza familia ambayo hatuwezi kuachia mkono. Thank you. Naombeni mumpigie makofi Patricia. So nyinyi wawili next week mtaendelea na mchakato. Namuomba Amani, Amos, Ibrahim and please. Kila mmoja ametengeneza dish yake. Presentation, some of you was okay and some of you I didn't like. To start with you, I like your presentation. Idea of the dish was really good. The taste was not so much okay. Nyama ilikuwa too dry. When it comes to you, your salad was okay, but you put the vinegar and lemon inside, right? So uchachu ulizidi. When it comes to you, dish uliotengeneza was good, the choice was okay, lakini kuna spice ambayo umezitumia ndani yake, it was too much. Yani ukila pia unaisikia. Umetumia bizari ya manjano, ilikuwa inasikika kama mbichi. Sijajua uliipika kwa muda gani, uliikaangia ama uliiwekea kwa juu, but the taste was not balanced. You were struggling with what you were making, and at the end of the day ume present kitu ambacho sikufurahishwa nacho. I'm giving you a last chance. Next week mgombanie nafasi yenu ya kubaki hapa. So that means nitakuwa sita kwa ajili ya kila mmoja kurekebisha pale alipokosea. This is the last chance I'm giving you. Okay? So I'll see you next week.
Kile ambacho kimefanyika hapa siku hii ya leo ilikuwa ni task ambayo inawahusu hawa ma big fives ambao mimi naenda kukutajia sasa hivi. Namzungumzia Mika Meats, namzungumzia Asas, namzungumzia Red Gold, unga wa ngano kutokea Azam Food Products, au sio bwana? Lakini pia nazungumzia Swahili Home, Swahili Suit na washikaji zangu naitwa Bagamoyo Sugar. Hicho ambacho nataka kuniambia afu huwezi kuniambia, dondoka pale mjini Instagram tunatumia Mkali wa Jiko, niambie hiko ambacho umekiona wewe siku ya leo na kile ambacho unakiexpect kukiona wiki ijayo, alafu mimi nitakujibu, si ndio?
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.